But kwa kiburi hiyo nayo wako nayo juu sasa utaanza aje kuingianga live TikTok alafu unaanza kutusi wale wasi ambao walikusaidia ukafika mahali ambapo umefika. Hiyo sasa ni kama kuwa unappreciative of the people who helped you until you attain nini what you have attained in life.
Yo people, yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Natumaini kila mmoja yuko fresh, yuko fiti kabisa. Tuko maeneo fulani, by the way, tuko Mombasani. Watu wangu, leo tutaweza kubonga ile Kiswahili ya Mombasa. Na tuko Kilifi by the way. Ya, na hapa hivi tuko na Fagilia TV, tuko na KBN, tuko na Tropicom. Tuko na pia tuko na Kenya Update News pale hivyo. Na leo tutakuwa tunachapa story na Mzito hapa ndani. Mzito, mambo vipi?
Wazi kabisa bro.
Leo tuko na CIG General mwenyewe. Hey, leo tutakuwa tunachapa story na yeye. By the way, umekuwaje?
Mi niko poa sana.
Aha.
Niko tu, niko salama, niko mzima.
Naona umetuita hii maeneo ya Kilifi. Kilifi kwani kuna nini?
Wajua kuko na upepo, kuko na jua, Kilifi kuko na milima, kuko na all sorts of things yani ya kufurahia yani na kurudishia mwili shukrani. Si unajua saa hii ni wakati wa Krismasi.
Aha.
Sasa tunajibamba huku, tuna enjoy yani view, tuna enjoy jua yetu, karibu na upepo wa bahari pia ukitaka kwenda of course ya ndio hiyo.
Bichi. Hey.
Mm.
So unataka unajua kuna ngoma inaitwa chokolata. Ni chokolata ama ni chokoleti? Kitu kama hiyo yani. Ya so siku ya leo tutaweza kupasua kila kitu. Tutaweza kuleta za shimo, ni za shimo ama za shimoni.
Za shimoni kama kawaida, kama dawa.
Aha. Ya. Pale tukianza pale hivyo, juu pale kwa mtandao tumeweza kuona pale Vincent Mboya. Na anajua kila msee amtambua Vincent Mboya pale hivyo. Mbona watu wanasema pale kwa mtandao Vincent Mboya amekuwa na kiburi?
Sawa, jua kuna wakati mwingine kama una msingi thabiti unapatanga kwamba ukishapata hela na ndio kitu maybe ulikuwa unakosa hukuanga nayo, unakuwa na ile yani hauna foundation strong yani ya kuweza kutambua kwamba hao wenye mahali umefika ama pesa yenye umeweza kuacquire ni favor umepata kutoka kwa Mungu. Juu ni watu wengi sana wanatafuta hela na sio wote ambao wanaopata. Sasa unapata kidogo kama maybe ulikuwa chini kidogo na umepata hela, basi pia kiburi inapanda, unaona ni kama it's everything about life. Na ndio maana unaona wale watu ambao wako na hold money ni ngumu sana upate ako na kiburi ama ana show off. Na kuna nafasi ya Biblia ambayo inasemanga true riches do not show off. So ukiona mtu amepata hela kidogo, unajua basi huyo hana msingi thabiti kwamba anaweza kumiliki hiyo pesa yani ama kuwa yani na foundation strong yenye haitampatia yani character zenye zitakuja na temptations za zenye zinakuja na pesa.
Aha. So pia wewe unasema ako na kiburi na ako na pesa kidogo.
Yeah. Okay, mi kwa pesa mi juu siwezi fika level yake, siwezi sema nini ati ako na pesa kidogo ama juu. Unajua inalingana pia na mahitaji yako, lakini kwa saa yeye naona ako sawa, but kwa kiburi hiyo nayo ako nayo juu. Sasa utaanza aje kuingianga live TikTok alafu unaanza kutusi wale wasi ambao walikusaidia ukafika mahali ambapo umefika. Hiyo sasa ni kama kuwa unappreciative of the people who helped you until you attain nini what you have attained in life.
Labda kuna watu pale wataweza kusema maybe ana clout ndio at least aingize views, vitu kama hizo.
Kwa Vincent Mboya clout inafaa kuwa ilisha kitambo sana. Juu sahii sasa ashakuwa brand na sahii sasa anafaa kujielewa yeye mwenyewe ajue hii ndio njia ambayo anafaa kufuata. Sasa yeye ukishajulikana unataka kingine kipi na umeshapata hata pia hela. Sasa unachapa kazi kazi tu. So mi advice yangu kwa Vincent Mboya ni kwamba hauko kwa
Ya, hebu ongea naye kwa hizi kamera.
Vincent Mboya, unajua mi nimekuwa best yako tangu kitambo, tumekuwa hata kabla wewe hujajulikana hujapata hizi hela, tulikuwa tunatembea na wewe, tulikuwa tunaongea mambo, na saa hii kwa saa hii unaona vile anatusnob hata si marafiki wake wenye tulianziana na wao hata sasa hatutambui. Na unaona hata pale hivi Vincent Mboya vile anatusi watu TikTok, hata unashangaa huyu yani kijana ako na shida gani? Pesa tu kidogo yenye umepata tu ukaenda majuu tu. Watu wangapi unajua unafaa uelewe, si wewe Mkenya wa kwanza kwenda majuu, si wewe wa kwanza kwenda Canada. Mnaendanga mnarudi, unaambiwa east to west home is the best. Hata uende wapi ndugu yangu, acha nikwambie, hata ile siku yenye utafanikiwa na uweze kuwa na hela kama yani inaweza kupeleka nchi za mbali, usisahau kwamba kuna wale watu ambao walikupatia support hapa nyumbani na wakakufikisha mahali ambapo wewe mwenyewe uko utakuwa by then.
Aha.
So kuwa appreciative na pia hata kuwa mtu ambaye unaonyesha na ukarimu na pia hata uko na heshima. Unajua tunasemanga humility comes before honor. Na wengi wameshushwa juu ya kiburi.
Na hata hayo maneno yote yako kwa Biblia, na yeye kwamba anasemanga ako na msingi wa Kikristu, kumaanisha anaelewa Biblia, na mbona basi hataki kufuata mambo ya Biblia? Tumekuwa na wasanii wengi sana kama kina Magix Enga, unaona sasa hivi ile shida wanapitia sasa hii, walikuanga hapo juu, lakini anafaa kujifunza nao, si ati kwamba yeye ako special kuwashinda, hawezi kwamba enda chini. Na tena hata sasa ile kiburi nyingine nimeona ako nayo ni kwamba anajiona yeye ni mdogo na ameweza kuacquire yani vitu ambazo si wengi waliweza kuacquire. So mimi nakwambia Vincent Mboya, kuna wengi ambao wamekuja wamepata hata pesa wakuwa at the age of 19 years, na hata kuna wengine walituacha. Wewe kwamba uko na miaka 40 na una pesa kama ambayo haimaanishi kwamba wewe siku yako haitafika. Kuna huyu mwenye KFC alianza kupata, alitajirika kwa na miaka ngapi? Above 50, alikuwa CEO above 50. Na kuna wengine tumeona kama kina Vincent Mboya na example ya watu wengine kadhaa wengi ambao wako hapo karibu na yeye, waliweza kuokoa utajiri na wakakuwa CEO at an early age, lakini wakakufa hata nini, hata kabla nini hawajafika mbali sana. So kuna haja gani ushindaye ukisema kwamba ati uko 23 years sasa ati wewe uko na pesa kushinda watu wenye wamekushinda kiumri? Umesahau kwamba hii dunia tunaishi kwa bahati na ni Mungu ambaye anatuweka. Unaweza kuwa sasa uko 23 years, wewe ni CEO na mtu mwingine ako 40 years na yeye bado ameajiriwa, lakini wewe ikifika 30 basi ukuwe tumekupoteza. Na wewe mwenye ako 40 hapo hivyo wakuwe amekuwa CEO na by the age ako 45 na anaishi hadi to 80 years. So kiburi tupunguze, tuweze kuheshimu watu, pia ni wanadamu wenzetu. Hatufai kwamba ati tukipata pesa tunaanza kuona ni kama suluhisho la maisha. Pesa hiyo ni added advantage, ni added yani, ni kitu ambayo tumeongeza na Mwenyezi Mungu ya kutusaidia kuishi maisha ambayo ni mazuri na kuweza kuenjoy na kufurahia pia dunia ambayo Mungu ametupa.
Ya. Bro, unajua watu pale wataweza kusema labda we uko na wivu ama kuna mtu amekulipa ili ukuje ukuwe against. Kuna mtu maybe kuna mtu ata comment pale aseme hivyo.
Ndugu yangu anaishi kusema kwamba nina wivu, na mimi nakuuliza sasa, kama kazi yangu kama content inspector general kwani ni gani? Si kazi yangu nikiona msee ambaye kwa content creation anaenda njia ambayo si mzuri, mimi mwenyewe nakuja namsaidia, namwambia huu ndo msingi ambao unafaa kuenda nayo, hii ndo njia ambayo unafaa kulainisha na uende nayo. Si eti kwamba mimi niko na wivu na Vincent Mboya. Ningekuwa na wivu ningekuwa nilisha mshambulia tangu kitambo, ile enzi alikuwa anaanza kunini kupepea. Juu tulikuwa na yeye bado tumeishi, amekuwa rafiki yangu ever since hata kabla hajajulikana, hata hakuwa hajafikisha 1000 subscribers. Vincent Mboya alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunachini na wao pale Kentina. Sasa hii mimi hata sifeel ugumu wote kusema kwamba nilimsaidia nini mahali fulani. Tulikuwa watu wengi, tulikuwa kama group. Alikuwa anakuja most of the time, anaenda ana edit video zake, alafu anakuja kutumia wifi zetu, ana nini, ana post nayo nini on YouTube. Na sasa hizo ni vitu hata mimi imenilazimika kutoboa saa hii, si ati kwamba tunamtakia mabaya, lakini kumuonyesha kumbuka mahali ambapo ulitoka, na usisahau kwamba hata kuna watu wengine watakuja watakuwa wakubwa kushinda wewe. Na unaona yeye amesimama hapo juu ya vifaa vya Mungu, juu hata ukimuona yeye mwenyewe kuweza kwa kuongea, yeye si ati ako mkamilifu, hiyo utakubaliana na mimi. Na pia hata kwenye kizungu si ati ako mkamilifu. Na ndio maana wasikianga kuna msemo unasema ni rahisi sana kutoa mtu shambani, lakini kutoa shamba ndani yake inakuwa basi balaa.
Ai, noma kabisa. So tumeweza kumuona pale pia Nyako, unamjua?
Namjua sana, namfahamu sana Nyako.
Ya, akimuadvise pale akimwambia kwamba akiwa pale Canada hawache mambo ya Kenya, hawache kuexpose kila kitu maze pale kwa mtandao.
Iko hivyo, ile chenye nilisikia amesema ni kwamba aliwaambia asisikize Wakenya eti kwamba sana shangaa kwamba au kama mso unaenda unasikiza mtu ambaye anahitaji advice ndio unamweka unamsikiza yeye akupatia advice. Inaweza kuwaje? Ni kama mimi nimepotea njia, siko kwa njia yenye nastahili kimaisha ama kinini yani sijafika yani mahali ambapo naweza kuwa hata position ya kukusaidia ni kimsingi kulingana na jamii yetu, lakini mimi naenda na hata kukusikiza wewe mwenye ambao umetupa njia zako, umetupa focus yako. Hiyo basi hiyo si hiyo haileti maana yote. Wewe sikiza watu ambao wako sawa kinini kijamii, wako sawa yani wako katika muundo msingi ambao ni mwema kwenye jamii na ambao wanaweza kusaidia hata ufike mahali. Hata si usiangalie kwamba uko na pesa uanze kuona sasa wewe mwenyewe unaweza ongea about anything ama unaweza ongea you can hata any kind of word. Hapana, haistahili kuwa hivyo. Jua kuna vitu ambao unafaa kuongea, kuna vitu ambao unafaa kujiwekea wewe mwenyewe, hata zikuwe vitu aina gani, hata ukitusiwa, hao wenye wanatutusi kila siku ndio ambao wanatujenga. Na ndio maana Eddie Butita kuna msemo ambao alisemanga kwamba akasema a hater can't hate you for the rest of his life. Hater tu atakuwait for more than 2 months ama 3 months, alafu atakuzoea, atakuja atakuwa fan wako. Haters, they are just nini, they are just fans who are confused.
Wewe ukiona unatusiwa TikTok, ukiona unatusiwa YouTube, ukiona unatusiwa Instagram, haimaanishi hiyo anayekutusi inaweza kuwa ana information mingi kukuhusu, ajui kwamba uko na weaknesses zako. Unamuelewa tu, unasema we ukiweza kunifahamu basi we basi kuna siku utanikubali. Na si ati unalazimika, si ati yani si lazima ati kila mtu akupende kwenye industry. Ni watu wengi sana watakuja, watakuchukia, wengine watakuchukia juu wameona video zako.
So si ni wewe unachukia pale Vincent Mboya?
Mimi sina chuki na Vincent Mboya. Mimi na represent kazi yangu kama content inspector genuine.
Bro, uko sure huna chuki na Vincent?
Huyu ni ndugu yangu, nimemsaidia mahali kwingi sana. Mimi tumetembea na Vincent Mboya mahali kwingi sana, hata kushinda mahali ambapo nyinyi wao ambao tuko nao karibu saa hii hatukuwa tumewahi fika na wao. Vincent Mboya nilikuwa najua mambo yake mingi sana kushinda hata ya nini, kushinda hata yani hao watu wenye tulijua kitambo. Juu nilikuwa namjua kwa undani, najua weakness yake ni gani. Na ni ndugu yangu ambaye nampenda sana, lakini na pia na congratulate juu kuwa hapa hivyo ni favor ya Mungu pia ambayo ameipata. Sio kwamba kwa mkamilifu, hata wewe mwenyewe unajua kwamba mahali amefika ni wengi sana wangetamani kuwa hapo, lakini Mwenyezi Mungu amempatia neema, ameweza kufika mahali yako sahihi.
Ya, juu umeweza kusema umekuwa na yeye sana. Kuna watu wanajiuliza pale ile gari yake kwani aliiacha wapi? Kwani alipeleka wapi hiyo gari? Juu pale Canada hiyo gari hatujaweza kumuona nayo. Alipeleka wapi gari?
Sitaweza kusema kwamba nijue naelewa mahali ambapo ameweza kuacha gari, lakini kile ambacho nachofahamu ni kwamba kabla sasa hii wakati ambao amevuma akaweza kujulikana, sasa ikakuwa sasa yeye Kenya mzima inamfahamu, ndo ambapo tumeruhusu mahusiano na yeye. Sasa unajua kuna ile sasa anaona ni kama mimi si yuko level yake, sasa aka change marafiki, akaanza kwenda sana kina Kelly Komondi. Okay, kwa sasa gari siwezi kuwa niko na za Shimoni, najua mahali haswa ziko. Unajua hiyo sasa ni yeye maisha yake, kama maybe kuna wale ambao walikuwa karibu na wao, sasa wao ndio wanaweza tuambia mahali iko, lakini congratulations kwa kuwa aliweza kufika mahali yako na akaweza kuokoa gari. Ni wengi sana tunatamani sana kuwa na gari, lakini bado siku yetu bado haijafika, lakini bado tuna hope kwamba Mwenyezi Mungu atajionyeshana siku moja.
Ya kabisa kabisa, advice tu moja ya Vincent Mboya pale hivyo.
Mi Vincent Mboya ni kukuambia kwamba kama ndugu yako, kukuambia kwamba usifike mahali kwa maisha unaona watu wengine ni kama hawana maana, kama vile ambavyo unashauriwa, unaambiwa kwamba usisikize wa Kenya, kwamba hata content yako inaweza uza huko Canada. Mimi nakutakia mazuri na kutakia mafanikio katika career yako ya content creation hadi uko huko Canada. Ila mimi nachotaka kukuambia ni kwamba hao wenye unadharau hapa hivi ujue ni wale ambao wamekuunda na wakakufanya wewe ukakusimama hivi vile uko sahihi. So mimi nakuomba ukuwe na mafanikio kwenye kazi yako, ila lakini jua wale ambao unafaa kusikiza na wale ambao unafaa kukejeli maadvice zao kutoka kwao. Hiyo ndo niko nayo kwa saa hii, lakini nawaambia kwamba kama vile nimewambia ni rahisi sana kutoa mtu shambani, lakini kutoa shamba ndani yake ni ngumu sana. Hicho ndo ambacho nachofahamu, ila tunakutakia mafanikio kama Wakenya, tunakupenda sana, ila pia usijichoche sana. Wale mafans wenye tuko tunajua wenye huwa na kusupport career yako, tunajua ni wale ambao wanaishi huko kijijini, wanatumia wifi za mahoteli, wanatumia wifi za ambazo ni za mavilabu, wanaenda pale wanaanza kucomment, wanaanza kukuni kuview, hao ndio wanakupatia mileage at least. Na tunashukuru Mungu pia uko na hawa watu pia, juu hata sisi wenyewe hatuna sahi. Yeah.
Ya. So tukimaliza pale hivyo, kuna show ingine kubwa sana imehappen pale Thika Road. Wacha turudi Kenya.
Yeah.
Sijui ka unatambua show imehappen Thika Road kubwa sana.
Show ipi ya next sasa uniambie kwa uwazi ni show ipi iliyofanyika ama?
Ya, kuna ile show imekuwa pale ya The Don. Ile mambo imechemuka.
Oh, KRG The Don.
Ya.
Yeah.
So watu wamekuwa wakimuingilia na msanii fulani tu pale na kila mtu anamjua.
Conscience.
Ya, by the way ushamtaja. Ya, so hebu tuambie kwa maoni yako unaonaje?
KRG ni msanii wetu, hatuwezi mkataa, tunampenda vile yuko, tunapenda hizi entertainment burudani ambayo anaileta kwenye industry. Na pia hata Conscience, sasa unajua hiyo ndo mambo yote sasa. Conscience ni Conscience Otieno. Huyo sasa ndo mambo yote. By the way, hiyo niliacha
Mbona umemuita Otieno? Kwani Otieno ni jina?
hiyo ni jina yetu, unajua sasa Conscience the second dom anajua Afrika ni Kenya. Yeah, ile tumepokea sana Conscience, tunampenda sana na yeye huwa anatu appreciate.
Watu wanasema KRG ana simu sana pale hivyo. Anajiforce yani.
Sasa ukiwa kama mwanaume saa zingine kuna ile limit unaekanga, hata kama unaenda na mtu ako na jina kubwa kukushinda, sio kila mahali anaenda wewe pia unamfuata hapo hivyo. Ila sielewi kwa kina, sielewi kwamba wako hapo kikazi ama ni kirafiki ama ni kusimpiana.
Micho kwa kina sina information zaidi, lakini ile ninachojua wote ni marafiki zangu. Conscience ni rafiki yangu, KRG The Don ni rafiki yangu, Kema Haicon pia ni rafiki yangu, na hadi wakati wenye tulikuanga hapo embassy uliweza kuona kama mwenye tulikuanga na yeye ni DJ Toto Face, by the way, ndiye tulikuwa tunakava.
DJ Toto Face alikuwa?
Tulikuwa na DJ Toto Face na
Watu wanalipwa waende kwa show.
tulikuwa tumeenda hapo hivyo kikazi na nilipata nafasi ya kuinteract na Conscience.
Ehe.
Pia kuna brother yake ambayo alikuwa amekuja na yeye last time, alikuwa Kenya wakati walikuwa na perform the Carnival ile wakati wa NRG nini show hiyo ya kuvuka mwaka.
Ah, yeah.
So niliweza kupigia brother yake juu tuli exchange number, sio wakati alikuanga hapa Kema Haicon, nikam video call.
So pia wewe una simu? Ama?
Unajua hii ni kazi, si ati tuna simple. Sasa unajua kazi yetu kuwa involved na hawa watu ambao wako kwa entertainment wote. Sasa lazima tukae tukitafuta, unajua hii mambo yote kwa kila kazi inahitaji ujanja. So lazima kuna mahali, ukiona mahali ambapo unatafuta unga lazima utafute kwa bidii. Si ati tuna simple, lakini ni bidii tunaiweka na pia hata tunatafuta content.
Ya, kabisa kabisa. So unajua leo tuko Christmas leo hivyo. So maybe unaweza wish mafans pale Merry Christmas, vitu kama hizo.
Yes, mafans wangu wale ambao wananikubali vile niko nawapenda sana, na msisahau manze kunini kusubscribe kwa channel yangu na pia hata kunisupport pale Instagram, kwa yani social media zote utatafuta, wewe tafuta jina Gladieboy Papillon na pia hata Tropicom TV utanipata huko. Nionyeshe support yenu kwa wale ambao wananifuatilia na wanaelewa kwamba kile ambacho naleta kwenye industry ni burudani na sio ati chuki ama nini ama utengano wowote. Na appreciate sana wale ambao wananipenda, wale ambao wananikubalia jinsi nilivyo na kuwaombea maisha marefu na pia hata happy Merry Christmas na Happy New Year pia nikikuja. Na naombea sana Mwenyezi Mungu awalinde na aweze kuwaprovidea muweze kupata cha kukula, msiwe jirani yako nacho ile hamna. Na pia kwa wale ambao mafans wangu ambao mmeweza kupatiwa na Mungu uwezo wa kuweza kuwa na vitu mingi, naomba kuna wale ambao hawana wazazi, kuna wale ambao wako children's home, watembeleeni, waonyeshe upendo, kuleni na wao pamoja, mshirikiane juu hii maisha huwezi ishi peke yako, tunaishi kwa kusaidiana. Hicho ndo ambacho ningependa kuwa wish hii Merry Christmas na Happy New Year 2024. Yeah.
Ya kabisa kabisa, ladies and gentlemen, till next time.
Thank you. See you next time.
Kabisa.